Leo ni tarehe 22 mwezi wa 10 2023. Ninakukaribisha tena katika Mafanikio na Uzima. Ni mimi mpako mafuta wa Bwana Prophet Simon Karisma. Usiondoke, kaa hapo hapo mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia ninawasalimu wote, salam, shalom, Bwana Yesu asifiwe, Emmanuel. Usiondoke hapo, karibu. Yes, mtu wa Mungu ambaye nimepakwa mafuta kwa ajili yako kukuhubiria habari njema zinahusu mafanikio na uzima. Baada ya kuyashuhudia kwa wiki mbili tukiendelea kumtukuza Mungu kwa yale ambayo Mungu ameyatenda katika ibada ya utukufu wa uponyaji, leo ninaendelea kukujuza na kukuletea habari njema za mafanikio na uzima. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka wewe ufanikiwe. Mungu anataka wewe uwe mzima. Kumbuka maandiko anasema katika waraka wa 3 wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 2, mpenzi, na ufanikiwe katika kila eneo na kuwa na afya yako kama vile ambavyo roho yako imefanikiwa. Kwa Mungu anataka hayo, na ndio maana mimi mtu wa Mungu ninayahubiri na ninaendelea kuyasisitiza. Umebarikiwa sana. Wow. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Warumi. Kuna jambo nataka tuliangalie katika Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 12. Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 12. Kama ulikuwa haujui, hiki ni kipindi cha kutawala. Haijalishi ni mambo gani ambayo yapo kwenye dunia, haijalishi ni mambo gani ambayo yanaendelea, yanatokea, yanakuja, yanapotea, lakini kwa wale ambao wanamjua Mungu, ambao wanamtumikia, oh my God, wao wanatawala. Wanatawala katika nini? Wanatawala katika haya maisha, wanatawala katika uzima. Haleluya. Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 12. Na kuletea haya ili uamini, usadiki na uwe tayari na upokee na wewe uishi katika uzima na kufanikiwa. Warumi sura ya 5 mstari wa 12, maandiko yanasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kupitia mtu mmoja, maandiko yanasema mauti iliingia ulimwenguni. Maana yake kifo hakikuwepo, ila kwa sababu ya mtu mmoja kikapata nafasi kikaingia. Maana yake kikaanza kufanya kazi. Mtu huyo ni Adam. Mstari wa 13, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwepo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwepo sheria. Maana yake kama sheria haipo, maana yake dhambi haipo. Ila sheria inapokuwepo, maana yake inaifanya dhambi ionekane na inaipa nguvu dhambi. Kwa hiyo sheria ilipoingia, maana yake iliitambulisha dhambi kwamba kuna dhambi. Haleluya. Mstari wa 14, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliyotawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Wow. Mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Maana yake nini? Maandiko yameshatuambia ya kwamba kama hakuna sheria hakuna dhambi. Maana yake palipo na sheria ndipo ambapo pana dhambi, kwa sababu sheria inaitambulisha dhambi. Sasa Mungu alipomwambia Adam kwa mara ya kwanza, akamwambia ya kwamba matunda ya mti wote wa bustani unaweza kula, ila matunda ya mti wa katikati usile, siku utakayokula utakufa. Tayari Mungu aliintroduce sheria kwa Adam, maagizo. Akamwambia ukikosea hapo, ukifanya hivi, kuna jambo litatokea tayari. Na vile vile Mungu alikuja kuleta pia sheria kwa wana wa Israeli kupitia Musa. Kwa ndio maana maandiko yanasema mauti ilitawala kuanzia Adamu mpaka Musa. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na sheria kutoka kwa Mungu kwa Adam na kulikuwa na sheria kutoka kwa Mungu kupitia Musa kwa wana wa Israeli. Haleluya. Maandiko yanaendelea anasema hivi, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu aliye mfano wake yeye atakayekuja. Maana yake uzao wote, kizazi baada ya kizazi baada ya Adamu, wote wakajikuta wakawa wanaingia kwenye kosa la Adamu. Ingawa wao hawakufanya kosa la Adam, lakini kwa sababu ni uzao wa Adam, yani wanadamu wote waliozaliwa na Adam wakajikuta wanaingia katika lile kosa na wanaingia automatically kwenye ile dhambi. Mpaka leo hii yeyote ambaye anazaliwa katika uzao wa kibinadamu na mwanamke, manake yupo katika uzao wa Adam, manake yupo katika ile dhambi. Ni mpaka pale anapozaliwa mara ya pili, anapomkiri Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maandiko yanaendelea kwa kusema hivi, lakini mstari wa 15, karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana Neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale walio wengi. Maanake kuna neema na kipawa kimekuja kikazidi ile dhambi, kikazidi lile kosa la Adam. Haleluya. Mstari wa 16, wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Mstari wa 17, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Haleluya! Imekuja neema, kimekuja kipawa cha haki. Yeyote ambaye anakipokea anatawala katika uzima kupitia Kristo Yesu. Pokea Yesu Kristo leo na wewe utawale katika uzima. Haleluya! Uzima maanake ni yale maisha ya kiungu tulionayo zoe, ambayo tunayapokea kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ukiwa na haya maisha, afya njema ni sehemu yako, mafanikio ni sehemu yako. Kwa wewe kuishi, kufanikiwa na kuwa na afya njema ni halali yako. Shalom, umebarikiwa sana. Nikupeleke tukaweze kushuhudia shuhuda. Karibu.
Ulikuwa una tatizo la sukari
Sumbua hata kutembea napata shida sana.
na nyonga ilikuwa ikikusumbua, ulikuwa ukitembea unapata shida. Baada ya mtu wa Mungu kukuombea, hem, tuambie sasa hivi utofauti ni upi mwanzo ambapo ulikuja na maumivu ya nyonga na ukawa unashindwa kutembea, baada ya kuombewa nini kimetokea?
Nasikia kupata nguvu.
Ndio.
Nasikia kupata nguvu.
Ndio.
Naamini kana kwamba nimepona.
Unaamini umepona. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Hebu mshangilie Mungu mwenye nguvu, Mungu mponyaji. Haleluya. Hebu tuone, umesema ulikuja ulikuwa huwezi kutembea vizuri. Hebu tembea tuone namna ambavyo Mungu amekuponya. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Mpe Mungu utukufu. Baba, sema asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniweka huru.
Asante Yesu kwa kuniweka huru.
Hongera sana na uponyaji huo ni permanent kwako. Amen.
Kwa majina naitwa Grace Charles, makazi Kinyerezi.
Yes, dada yetu Grace Charles, tusikie nini ambacho Mungu amekutendea mpaka umeamua kumshuhudia Mungu siku ya leo. Karibu.
Nilikuwa na roho ambayo ya hasira. Yaani mtu akiniambia kitu kidogo nakasirika, nachukua maamuzi ambayo sio sahihi. Na siku moja nikaa hasira, yani nimekuwa na hasira kitu kinanisukuma fanya hivi. Basi nikachukua kanga nikafunga dirishani ili nijiue. Nikaweka kitu ili nipige kile kitu kidondoke na mimi nijining'inize. Nikasikia sauti inaniita Grace. Basi nikawa nimefungua ile kamba haraka haraka, nikatoka sijamuona mtu. Nikachukua tena uamuzi mwingine, nikaenda dukani nikanunua dawa nyingi kweli, nikazimeza. Nikasema nikipumzika hapa ndo basi tena niwe nimelala. Basi nikameza zile dawa nikapumzika. Cha ajabu na cha kushangaza, ile dawa haijanidhuru kitu chochote na niko salama mpaka sasa.
Makofi hayatoshi.
Angalizo, usije ukawa umesikia kwamba haikumdhuru alafu ukasema na wewe sikufanya. Please. Maandiko yanasema msimpe ibilisi nafasi. Alichokuwa anakifanya alikuwa hakijui, na ni Mungu tu ambaye alimnusuru. Hello.
Halo.
Mungu anampenda na Mungu ana makusudi na huyu binti. Yes, mwanangu, hongera, endelea.
Baada ya hapo nikaenda kazini. Nilipofika kazini nikaanza kujifikiria ni kwa nini nafanya vitu kama hivi. Nikawa sipati jibu. Ni kuna picha ya baba pale, yani kuna kipeperushi fulani. Nikakichukua nikakiweka tumboni, nikapumzika pale pale kazini.
Kipeperushi.
Ndio.
Okay.
Basi tumbo likanisokota sana, yani tumbo likauma, yani kuuma haswa.
Baada ya kuweka hicho kipeperushi chenye picha ya prophet.
Ndio.
Okay.
Basi nikatoka kazini nikarudi nyumbani. Nikafika nyumbani, kaniuliza vipi, nikamwambia tumbo linanisokota kabisa kabisa. Nikaingia chumbani nikaenda toilet. Nilivyoenda toilet kupitia haja kubwa ikatoka ilizi.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi yatoshi, makofi kwa Mungu aliye hai. Ikatoka nini?
Ilizi.
Unasikia huko? Mwambie jirani yako unasikia mambo hayo.
Unasikia mambo hayo?
Sasa alikula wali, alikula pilau, ugali. Kwa nini itoke ilizi? Kwani alikula vinaniu vibuyu? Hello?
Halo.
Unaona kwamba ni hila za nani? Za Ibilisi. Alijisaidia hilizi. Mwanangu, Ilikushangaza vipi baada ya tukio hilo?
Ilinishangaza sana, nikamwita dada, dada naye hakuelewa akaacha. Basi mimi nikasema kama Mungu ameniponya basi imekuwa. Ikawa kabisa kabisa nimewekwa huru kuanzia sasa hivi. Yaani siku zote nitakuwa huru.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi yatoshe, makofi kwa Mungu aliye hai. Wow, haleluya! Ninaamini umefarijika na kuna namna ya imani mpya umepokea leo kupitia shuhuda ambazo umezitazama. Ninakuombea lolote lile ambalo unataka Mungu wangu akutendee, anza kulipokea sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa linahusu ni afya ya mwili wako, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna eneo lolote lina maumivu kwenye mwili wako, na yafukuza hayo maumivu sasa hivi, yakuachie we maumivu, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni namna yote katika kazi, kwenye biashara, ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akutane na haja ya moyo wako. Pokea mpenyo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu kwa Prophet Simon Karisma, Tabata Kifuru. Ukifika Kifuru shule, muulize yeyote dereva bodaboda wapi kwa Prophet Simon Karisma, na atakuleta, kwa sababu Prophet Simon Karisma yupo nyuma ya kiwanda cha mifuko. Ni Kifuru shule, nyuma ya kiwanda cha mifuko. Moja kwa moja utafika, na hata leo kuna ibada inaendelea, haujachelewa. Karibu. Unataka kuwasiliana nasi, tumia namba za simu hizo ambazo zinapita kwenye TV yako. Umebarikiwa sana. Shalom, tukutane wakati mwingine. Amen.